Cha Kilimo SUA. Leo ni siku ya Jumapili na tunafahamu Jumapili huwa haiwi kinyonge, inakuwa na nguvu fulani hivi, inakuwa na vibe fulani, lakini pia inakuwa na mambo mengi fulani hivi mazuri, sababu unaisikiliza Sua FM na sababu umechagua kutusikiliza. Lakini katika yote tunazungumzia habari ya kuwa na kipawa na kuweza kukitambua kipawa. Leo tuko na ELISHADAI, yeye atatuelezea zaidi kuhusiana na namna ya kuweza kuvumbua kipawa, lakini pia namna ya kuweza kukiendeleza kile kipawa ambacho uko nacho kwenye muziki au kwenye huduma, na yeye anafanya nini pia katika kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine kunakuwa na vipawa vingi ambavyo vinahusiana na huduma, lakini pia namna ya kuvitengeneza na kuviendeleza hivi vipawa. So yote haya ni majibu kupitia kwenye Gospel ya Sua FM na kutokea Dar es Salaam, mji salama kabisa, mpaka chuo kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Karibu sana bwana ELISHADAI.
Amina, amina. Habari ya uzima?
Mungu ni mwema, tunamshukuru.
Amina.
Tumeona kwenye online media ELISHADAI umeendelea kufanya vizuri sana kwenye majarida kadha kadha, umeendelea kuyachapa, lakini pia kwenye YouTube na namna ambavyo umeendelea kuzungumzia kuhusiana na muziki wa nyimbo za Injili.
Ndiyo, ndiyo.
Nafahamu unaimba, lakini pia nafahamu ni director, nafahamu pia unapiga picha, nafahamu unafanya hiki na hiki.
Ndiyo.
Cha kwanza katika hivi vyote ambavyo umekuwa ukivifanya, ni kipi ambacho kilikuwa ni cha kwanza, yani kuweza kujiintroduce kwamba hiki ndo kipawa chako asilia?
Okay. Nilianza na uimbaji. Baada ya kuanza na uimbaji, nikaona kuna changamoto kubwa sana kwa upande wa waimbaji kutengeneza nyimbo au kufanya kazi zao za muziki kuweza kusonga mbele.
Yeah.
Kwa masuala mazima kuna mambo ya cover design, masuala ya graphics design.
Watu wanapiga picha mbaya.
Wanapiga picha mbaya. Mimi mwenyewe ni mwimbaji kwanza.
Okay.
Unaenda kwa mtu bwana, nahitaji picha, nahitaji nitengenezee cover. Mtu anakutengenezea cover ni mbaya, alafu anakupa kwa muda ambao anataka yeye.
Anaotaka yeye.
Sasa nikajiuliza yeye alijuaje?
Kwa nini nikasema
Na kama alijua mimi ni nani, ni kama kujifunza basi na mimi nikaanza kufanya hizo kazi na nikaanza kufanya kazi na watu wengine na waimbaji wengine. Cha kwanza kabisa naomba nizungumzie hii project ya Angaza Festival.
Okay.
Angaza Festival ni project ya kuandaa matamasha mkoa kwa mkoa, matamasha ya kusifu na kuabudu.
Matamasha ya kusifu na kuabudu, hilo ndo lengo la kwanza.
Ya kusifu na kuabudu. Lengo la kwanza na kuabudu.
Ni kusifu na kuabudu basi.
Sasa tukaona katika matamasha ya kusifu na kuabudu isiwe inapita tu, mnafanya matamasha inapita tu.
Ndio.
Katika matamasha ya kusifu na kuabudu naamini kuimba pia ni kusifu na tunaabudu kwa njia ya uimbaji. Kuna watu ambao wako chini, nakumbuka nilikotoka mimi naanza kuimba, changamoto ni kubwa sana. Kama kuna watu wanatamani kweli kufanya kazi, wanatamani kumtumikia Mungu kwa njia ya nyimbo, rekodi, basi nao nyimbo zao ziweze kusikika na watu wengine, inakuwa changamoto sana. Sasa nikaona katika haya matamasha ya kusifu na kuabudu, basi tutoe fursa kwa wale waimbaji ambao wanatamani nao kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Tuweke fursa basi hata ya kuonyesha vipaji, na washindi kadhaa basi wanapata fursa basi nao ya kurekodiwa pia na kushutiwa video.
Washindi kadha kadha wanapata fursa ya kurekodiwa na kufanya na kushutiwa video.
Kushutiwa, kufanya video.
Kwa wakati unaanza, mapokeo yalikuwaje? Taswira katika kanisa, kwa sababu hao waimbaji wanatoka kanisani au kwenye street, mitaa, lakini hasa nadhani mmewapata kutoka kanisani. Makanisa yalipokeaje? Aliwapa ushirikiano mkubwa?
Nashukuru sana kwa kwanza kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam nilipata support kubwa kwenye makanisa, sikupata changamoto kubwa sana. Watu walijitoa, na watu wengi walikuja na wameshiriki, na washindi tayari wamesharekodiwa na tayari wakiingia humo ndani kuna video tayari ziko YouTube na walifanya vizuri kabisa. Nishukuru sana kwa makanisa ya Dar es Salaam. Pia hata hapa Morogoro nishukuru sana kanisa la EAGT kwa Mchungaji Lucas Malonde, wamejitoa nao, hakuna changamoto yoyote ambayo tumeipata.
Okay. Hakuna changamoto na tayari mshindi kule Dar es Salaam alipatikana.
Washindi wameshapatikana watano.
Na kipawa ambacho kinapatikana Morogoro, nyinyi mpo Dar es Salaam, mnawezaje kukiendeleza hiki kipawa ambacho kiko katika Moro City, wenyewe wanaita hivyo?
Okay. Hilo sio shida sana kwa sababu kama sasa hivi tumesafiri, tumehama kabisa, tumekuja na studio tayari, production nzima ipo Morogoro. Kwa watakaoshinda watarekodiwa kabisa na tutajua namna ya kwa support kwa namna nyingine.
Nilikuwa nazungumza na wewe kwamba ni vitu gani ambavyo wewe unavizingatia sana pale unapoalikwa kwenye huduma, na kama leo unapokwenda kuhudumu pale EAGT maeneo ya Mawenzi Morogoro.
Hatua namba moja kama nilivyosema ni kumuomba Mungu wakati tunaimba, Mungu aonekane. Unajua wakati mtu anafanya huduma yoyote, anayehudumia wale watu ni Mungu.
Okay. Anayehudumia ni
Ni Mungu.
Wakati ukifanya vizuri, Mungu anashuka anahudumia wale watu. Yamkini kuna wagonjwa wanapona, kuna mambo mengi yanafanyika katika hali ya ulimwengu wa rohoni.
Yeah.
Kwanza mimi naitwa Isaac Mzava.
Yeah.
Nimekuja nipo kwa ajili ya kumsupport mtumishi wa Mungu ELISHADAI. Sisi ni ile kamati ya kuandaa na kuratibu mambo yote yaweze kwenda vizuri. Napenda kutoa tu rai kwa wale ambao wako manyumbani wanatusikiliza au wamepata ujumbe huu, wafike leo kwa sababu tuko kwa ajili yao, tuko kwa ajili ya kusikiliza vile vipaji ambavyo Mungu amewapa ili kusudi basi waanze hatua mpya ya kuendelea kukua kimziki.
Sawa, sasa nataka nifahamu kitu kimoja.
Mm, mm,
Tumewaona hawa baadhi ya watu hapa ambao wameshiriki kwenye hili, lakini niliona kwenye cover watu wengi zaidi. Kulikuwa na ugumu gani kuwapata watu hao wote kwa pamoja na kuwalinki pamoja, kwa sababu sio kazi nyepesi?
mm. Nimshukuru Mungu sana kwa kwanza kwa kibali na alichonipa na kunikutanisha na watu sahihi.
Sawa sawa.
Ehe.
Wakati huo pia tunaendelea kutaja nambari zetu zile za mawasiliano. Pengine unaweza kujua changamoto huwa zinawezaga kujirudia mara mbili mbili na tukashindwa pia kuwapa chance baadhi ya watu ambao wanatamani kuweza kufahamu chochote kile kuhusiana na hii.
Mm, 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 mm.
Mawasiliano yako yakoje tena wakati huu tukiwa tunaendelea, afu baadaye tena tutataja tena ya mawasiliano.
Okay. Okay, mawasiliano ni 0716 840 660, 0716 840 660. Hao ndio mawasiliano, waweza kuwasiliana sisi wakatupata kwa urahisi. Hii ni kazi ya Mungu, tunasaidia watoto wa Mungu wanaohitaji kutumika kwa ajili ya Mungu. Tuwatupe ushirikiano mkubwa. Tunapoamua kufanya hili jambo, watupe sapoti ili tuwainue na wenzetu. Mwisho wa siku, kuna wakati unafikiria hili jambo nalifanya, ninatumia gharama zangu kubwa, alafu hamna ushirikiano makanisani. Wakati mwingine unawaza nikiacha sasa mimi ninapata hasara gani?
Yeah.
Lakini naangalia ule wito ambao Mungu ameniita kuwasaidia wengine. Watupe support sana wachungaji, itakuwa ni jambo zuri sana.
Wawape sapoti.
Wakitupa ushirikiano, tunaweza tukawasapoti watu wengi nao wakamtumikia Mungu. Siku zenyewe hizi hatujui, siku yote unashangaa Yesu anarudi, hatujafanya lolote.
Yeah.
Tunaomba tu watupe ushirikiano wachungaji tunapofanya haya maswala. Tunafanya ni kazi ya Mungu, hatufanyi biashara. Kama ingekuwa ni biashara, hizi pesa ambazo tunatumia kwenye maandalizi basi tungezitumia huko na familia zetu.
Yeah, kwa maana kwamba inakuwa ni sadaka mnaifanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mnaendelea kulea zile talanta ambazo mmeweza.
Ndiyo.